Hamza hafidhahullahu taala kutoka jijini Mombasa, ni katika mashekhe waliomaliza university miaka ya 80 huko katika nchi ya Saudi Arabia, mkoa wa Riyadh. Amesoma masala ya usul ad-din na tarbia, misingi ya dini na malezi katika Uislamu. Ndugu zangu ametoka mbali, basi sisi cha kumkirimu mgeni ni kukaa kitako na kusikiliza muhadhara. Kwa yule ambaye hana dharura ya msingi, asione tabu kuacha risali moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iko siku mimi na wewe tutajutia huu muda, hizi time ambazo tunazitumia kinyume na mambo ya kheri. Baada ya kupata raka mbili, tuwe pamoja inshallah. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum warahmatullah. Inshallah shekhe mwisho wa muhadhara wake ataruhusu maswali mawili matatu, hasa tutafaidika sote. Naomba tulio mbali tusogeleane, tuwe makini tuweze kufuatilia muhadhara utakaotolewa na Sheikh Abu Hamza kutoka jijini Mombasa. Hafidhahullah jamia ulamaina al-ajilla. Sheikh, karibu sana, faltatafadhal mashkuran majura.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipindi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mada ambayo nimependelea kuizungumzia ni mada inayofungamana na ihsani, kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Pengine mmoja wenu atauliza swali, kwa nini tukachagua mada hii kuzungumzia mada ya birrul walidain? Kuna sababu nyingi ambazo zimepelekea mada hii kuwa ni muhimu kwa sasa hivi kuzungumziwa kwa jamii, katika jamii zetu, kwa sababu kwanza kumekithiri huququl walidain, watu kuwakata wazazi wao, na huququl walidain ni katika kabairi dhunub, katika madhambi makubwa ni mtu kumkata mzazi wake au wazazi wake wote wawili. Sababu nyingine ni kuwa leo kumeanza katika East Africa kupatikana nyumba za wazee. Hizi nyumba za wazee wanaopelekwa ni watu ambao wamezeeka na wana watoto wao wa kike na watoto wao wa kiume. Watoto wa kiume washindwa kuishi na wazazi wao kwa sababu wake walionao kwenye majumba huwa wakiwaambia huyo mzazi amekuwa ni kero. Kwa nini? Kwa sababu hajijui tena, atupa mate ovyo ovyo, hajielewi. Sasa badala yeye kutuchafulia nyumba yetu mzuri, afadhali tumpeleke kwenye nyumba ya wazee, kule atapewa huduma za kiubinadamu, na sisi tukipata kwa wiki au kwa mwezi au pengine hata kwa mwaka siku moja, tutampitia, tutamjulia hali yule bwana, kwa sababu ya kuwa amefungwa minyonyoro yani kamba, na yule bibi ndiye mwenye kalima katika nyumba, ile mizani imebadilika. Anaona ni ushauri mzuri sana amepewa. Kwa nini lakini iwe hivi? Kwa nini yule akubali ushauri huu wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufungamanisha katika Qur'ani kabisa baada ya ibada yake? Na shekhe katusomea aya katika swala kwenye rakaa ya pili, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah subhanahu wa ta'ala hakama wa amara wa aujaba ala albashariya alla la ubudiyata illa lillah, hapana anayestahiki kufanywa ibada illa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kufanyiwa ihsan. Pia kati ya wale wazazi wawili katika kufanyiwa ihsan, kwa sababu Qur'ani inatafsiriwa na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi riwaya Abu Huraira alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kati ya wazazi wawili ni nani wa kufanyiwa ihsani zaidi? Kati ya wazazi wawili kuna mmoja alibeba mizigo mizito kushinda mwingine. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akajibu mama. Akaulizwa tena, nani aula kufanyiwa ihsani? Akasema mama. Nani tena afanyaye stahiki kufanyiwa ihsani? Akajibu mama, kisha akasema na baba. Kwa nini mama? Kwa sababu mama ile miezi 9 anayokubeba wewe katika tumbo lake, lau ungeambiwa umlipe, huwezi kumlipa. Ile miezi 9 alokubeba, ukaambiwa umlipe yule mama kwa ile miezi 9 yake, huwezi kumlipa kabisa. Kwa hivyo ihsani ila alwalidain ni jambo ambalo limepewa uzito wake katika sharia ya Kiislamu, na hii ni kuonesha uzuri wa tashrii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hawa wazazi wawili wana dauri, walitekeleza majukumu mazito katika maisha yako, wakati wewe yale wanaoyafanya wao kwenye uzee ambao ndio imekupelekesha wewe kuwatupa, wewe uliyafanya yale yale. Wewe hukukojolea carpet, wewe hukutia uchafu kwenye carpet. Mbona leo kwamba mzazi amekuwa mtu mzima atakuwa na mate kwenye carpet, umeona ubaya, hukumbuki wewe wakati ulipokuwa mdogo, wacha kutia kwenye carpet, ulitia kwenye mwili wake hasa. Wacha leo ulimwengu wa mapempas. Leo pengine mtu asema saa ngapi nilikuwa nimefungwa pampers, lakini hakuna kati yenu alikuwa aliishi ulimwengu wa pampers. Nyote mlikuwa katika ulimwengu ule ule, pengine wa kufungwa vijileso au nini, mikojo ya vuja hivyo hivyo. Lakini wewe unakuja kusahau. Mwanadamu ni mtu mpesi wa kusahau. Tena wengine huona kwamba mimi madamu mimi nimefika katika umri wa mimi pia kuitwa baba, kwa hivyo mimi siwajibiki tena kutekeleza wajibu wangu kwa mzazi wangu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuelewa ule udhaifu wetu akatutanabahisha kwenye marhala haya, fa imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, huenda wakafikia katika ile marhala ya uzee wote wawili au mmoja kati yao.
Fala taqul lahuma uffin. Angalia jambo ambalo tumekatazwa kulisema na sote twashindwa, kwa sababu ukifikia kwenye marhala ya uzee huwezi kuelewa tafsiri hii ya hii aya, maana yake na uzito wake. Kama mzee wako bado hajafikia katika marhala ya uzee, huwezi kufahamu. Unaweza kusema mimi kwa nini nimtolewe, nimwambie maneno makali mzazi wangu au nini? Huwezi kufikiria, huwezi kutasawari ule uzito wa hili jambo. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, wala usiwakarapie, usiwaambie kalima kidogo, wala kuwakarapia kwambia mzazi wewe, baba umezidi. Maana waweza ukaingia sasa hivi kaulizwa, Ahmadi watoka wapi? Natoka msikitini baba. Baada ya dakika moja ukaulizwa tena, Ahmadi watoka wapi? Natoka msikitini baba. Baada ya dakika ya pili, baada ya dakika tatu kaulizwa tena, Ahmadi watoka wapi? Baba nakwambia sasa hivi natoka. Haya, ushafeli mtihani, ushafeli huo, kwa sababu ambao wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Wewe umesahau wakati ulipokuwa mdogo wamuuliza baba, baba hii jina lake inaitwaje baba hii? Kalamu. Baada ya dakika moja warudi tena, baba yaitwaje? Wanaambia kalamu. Unaenda mbio mpaka nje kule kwenye mlango, kisha unarudi tena, unamuuliza tena, baba inaitwaje? Kalamu. Ye hata mara moja hajakwambia basi nishakwambia sasa hivi umekwenda unarudi. Ye atakukariria wewe umeambiwa, amekuja kukuuliza kitu tu umebadilika. Sasa lakini haya mambo yana asbabi zake, ile uquqi alwalidain na watu kushindwa kuhimili kuishi na wazazi wao, kwa sababu radhi za wazazi wawili zimefungamanishwa na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wengi wetu twaishi katika miji, hata kuwapeleka katika nyumba za wazee. Wengi wetu twaishi katika miji, twaishi maisha mazuri. Wazazi wetu wako wapi? Wako mashambani, wanakula ngumu. Wewe hufikirii kwa akili yako kwamba yule mzazi alipata tabu wakati mimi ni mdogo, kanilea, akapata shida, akanisomesha mpaka hapa nilivyofikia. Zote hizi ni juhudi za mzazi wangu. Sasa mimi niregeshe ihsani, nimchukue aishi pahali ambapo anastahiki kama mzazi kuishi, tena wewe umtizame kisawa sawa zake. Wasahau hawa yote, waona kwamba ni adha na ni kero wewe kumshughulikia ule mzazi, kwa sababu atakuharibia bajeti zako, atakuharibia hanasa zako, atakuharibia starehe zako. Wasahau ile ihsani uliofanyiwa na wazazi wawili. Sasa ni sababu gani lakini zilizosababisha haya? Kuna asbab zinafungamana na ile wadh ya mujtamai wa kileo, na kuna asbab zinafungamana na aina ya tarbia mtu aliyoipata. Kwa hiyo kuna sababu aina mbili. Sababu zinazofungamana na mujtamai wa kileo nyingi zake ni vijana kupenda hanasa, kupenda starehe. Sasa aona akimchukua yule mzazi itakuwa ni burden, atavuruga mabajeti, bajeti zitavurugika. Maana itakuwa kuna budget ya kumtafutia nyumba na yeye ya kuishi, iwe na budget ya kumtafutia mtu wa kumtumikia, kutakuwa na budget ya kumpa chakula, kutakuwa na budget ya kumlipia umeme na maji, kutakuwa na budget akishikwa na ugonjwa kwenda hospitali. Huu ni mwongezeko wa gharama. Sasa hisabu zetu za ambazo ni hisabu za kimakosa, tunaangalia utakuwa kuna mzigo mkubwa huu.
utaongezeka. Sasa nifanyeje? Mwache abaki kule kule mashambani. Ikizidi siku moja au siku katika wiki naweza nikamtumia kwa Tigo au sijui aina mitandao mlionao huku, hela mbili tatu za kumnyamazisha. Akipiga kelele nitamtumia kwa Tigo kitu kidogo basi. Umesahau yale uliofanyiwa wewe yote. Umekuja kuangalia nini? Umeangalia upande wa kiuchumi, lakini umesahau kwa kuna na hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inakungojea. Na kuna sababu zenye kutaalaki na ile aina ya tarbia mtu aliyeipata. Siku zote ikiwa hukupata tarbia ya Kiislamu ya kisawasawa ambayo imekujenga wewe kwenye misingi, imekujenga wewe katika misingi ya imani ya kisawasawa, imekujenga katika tabia njema ambazo amefundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waweza ukafanya mambo mengine ya show off. Utamsikia wala siku mwana mtu amemtupa mzazi wake kwa kuogopa gharama. Wakati huo huku mijini yuko mstari wa mbele katika kuswali, pengine yuko mstari wa mbele katika kuchangia kujenga msikiti, yuko katika mstari wa mbele katika kuzungumzia haki za binadamu, yuko katika mstari wa mbele mambo mengi tu, yeye yuko mstari wa mbele, lakini ajisahau kwamba yale yote yale hayatokuwa na uzito wowote siku ya Kiyama ikiwa wewe umetupa wazazi wako. Ikiwa wewe umetupa wazazi wako, haya yote hayatakufaidisha. Mbali na kuwa ni kuwatupa, wengine hufunga na ulimi kabisa, kwa mtu hasemi na mzazi wake, na hii ndio akbar, ni kubwa zaidi kushinda kule kughafilika na baadhi ya mambo ya kiwajibu. Kwa nini? Kwa sababu nana amekuja kumwambia, wajua mamako hanipendi. Nina kesi nyingi huwa nikizipata za vijana wanakuja wanashtakiana, mtu anamshtaki ndugu yake, huyu hasemi na mama kabisa bana. Usemi na mamako eh. Sababu ya kutosema ni nini? Ukienda huwa hawawezi kusema mbele za watu, waona haya aseme kwamba bibi ndiye sababu ya kunambia bibi yangu mke wake ndio sababu ya kumfanya yeye asiseme na mamake. Tunao wengi tu tunaswali na wao msikitini, lakini hasemi na mamake. Kwa nini hasemi na mamake? Kwa sababu yule nana aliyoko ndani ya nyumba kule anambia, unajua mamako hanipendi mimi. Aha, ikiwa hakupendi sasa tufanyeje? Mimi naona afadhali tumpigie marufuku asije hapa nyumbani, ani mama asije nyumbani kwao. Na ule bwana kwa ukosefu wa dini na ukosefu wa akhlaq, ambia mama, wewe tuwaona bwana ndio sababu ya vurugu hapa nyumbani, kila unapokuja wewe ndio mambo kunatokea vurugu. Kwa hivyo mimi naona afadhali ukae kando. Mama maskini, kwa sababu ni mtu vile maumbile yake aliyoumbwa, ameumbwa kwa maumbile ya rahma za kupita mipaka. Ambia sawa mwanangu, kiona mimi nakuharibia basi maa salama. Na ule bwana aona kwa kufanya kitendo kile yeye amemridhisha mke ambao wako tele wamejaa, mpaka Magufuli akawafungulia mlango akawaambia weni wawili na watatu.
Alipowaona wamezidi, amesahau kwamba Qur'ani ilikuwa ishafungua mlango huo kitambo, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Sana hiyo wakiisikiza. Sasa tizama, lakini wewe umekwenda kumkata mtu ambaye huwezi kupata mfano wake. Billahi alaikum, waweza ukapata mama mwingine, waweza ukapata mama mwingine, lakini je, mke? Wengi tu, akitoka huyu hata hafiki kwenye mlango, mwingine yupo mlangoni pale ataka kuingia. Wa rabbil Kaaba, hafiki kwenye mlango ule, mwingine atakuwa yuko tayari. Lakini wewe kwa sababu ya udhaifu wa busara zako na sababu ya udhaifu wa alilmu shar'i, kujua kwamba ule ni mlango wa pepo, wewe unaufunga kabla haujafungwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuondoa kwenye dunia. Unaufunga wakati yeye yupo hai. Wazazi wawili ni mlango wewe kwenda kuingia peponi, na hakuna baraka na hakuna maisha mazuri kuliko kwa mtu kukaa na wazazi wake wawili akaishi nao kwa uzuri, akawafanyia ihsan. Kuna qasas waqi, si mambo ambayo ya kuhadithiwa ambayo hatukuyaona. Kuna wasichana na mvulana mmoja, mamao amekuwa mzee. Sasa wale wasichana waona wakisha kujipaka mahina yao mazuri na nini, kisha kwenda kushika uchafu wa mama, ona uzito ule. Mtoto wa kiume akamwambia mamake, mama, mimi nitaacha shughuli zote nikae nikutizame wewe. Sasa mama amekuwa mzee, ahitaji paka kusaidiwa katika mambo mengi. Lakini yule mtoto wa kiume akaamua pote la mbali, mimi nitaifanya kazi hii. Yule mke wake naye alikuwa ni mwanamke ana busara, akasema basi kwa nini mimi simsaidii huyu mume wangu katika yale mambo ambayo yeye kama mwanamume kuyafanya, hata angekuwa ameamua mwenyewe kuyafanya, lakini ni mazito kwake yeye kuyafanya. Sasa yule bibi akamwambia, upande huu niachie mimi, nitachukua hili jukumu. Akamwambia, lakini sitaki nikuone unampigia mamangu kelele, sitaki nikuone umekasirika, uyafanye haya kwa furaha, kwa sababu mimi mwenyewe nipo tayari. Yule akaendelea mpaka akamhatimisha yule mama, akaondoka yule mama katika ulimwengu. Sasa tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoyabadilisha zile hali. Wale ambao walikuwa wakijiona wakijitia hina zao mzuri, kisha kwenda kushika kinyesi cha mzazi wake aona vibaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia maradhi kwenye ile mikono yao, ile mikono ambayo alikuwa hataki kumshika mamao yule. Mwenyezi Mungu akawaletea ugonjwa, ile mikono ikawa haiangaliliki kabisa. Na yule mtoto wa kiume yule ambaye aliacha shughuli zote kwa ajili ya kumtizama mamake, na yule bibi ambaye aliingia kati naye kutaka kusaidia kuokoa ile hali, wakati yule si mzazi wake, lakini aona huyu mume wangu, kwa nini mume wangu afanye jambo ambalo mimi ni mtoto wa kike naweza nikalifanya na hakuna ubaya wowote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mama hakumaliza kuzikwa, yule mtoto wa kiume ameacha kazi kwa muda wa miaka mingapi? Mingi tu, havuti hakokoti, yeye yuko na mama mchana na usiku.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia katika khairi za dunia na akhira. Hiyo ni hisabu anayojua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi tuwasema yale tuliyoona katika dunia, Mwenyezi Mungu amemfungulia kwa baraka ya kumtizama mzazi wake. Kwa hivyo mzazi wako asije kufikia katika marhala ya uzee, wewe ukaona kumtizama mzazi eti itakugharimu wewe. Hakuna gharama zozote zitakazokufikia wewe kwa kumtizama mzazi wako. Kila unapomtizama mzazi wako ujue ni mileage unaipata hapa katika dunia, utapata malipo na akhira malipo mazuri yanakungojea. Siku moja tumekaa katika msikiti katika kuona mitihani ya dunia hii ya kileo, na hili jambo limenihuzunisha kwa muda mrefu kutoka nilipoliona, na ni haditha si ya kuambiwa na mtu mwingine. Tumekaa kwenye msikiti, mara tukaona wale wanawake wanaojiita waokofu na misalaba yao wamesimama mbele ya msikiti, washiria kwa mikono kushiria ndani ya msikiti. Baadhi ya maamuma wakawaendea, wataka nini? Waona kwamba ni watu hawana mafungamano na msikiti, wakuja kufanya nini? Kwamba sisi tunamtaka huyu imamu. Wakaja wakanambia wale wanakuita wewe. Kwamba hata niwasikilize, mtu akataze analo akiitwa kwa jambo. Nilipoenda wanaambia tuna wili hii. Wili ya nani? Wili ya mama amefariki kwenye nyumba yetu. Nyumba ya nini? Nyumba ya kuwahifadhi wamama wakongwe au na kina baba wakongwe ya kanisa. Nikaenda paka katika ile nyumba. Ile nyumba namna ilivyokuwa design misalaba, huwezi kutizama eneo yoyote pale ila ni msalaba mbele yako. Ukitizama juu kuna msalaba, ukitizama ubavuni kuna msalaba, ukitizama kwenye ardhi imeandikwa msalaba. Hakuna pahali ambapo utatizama ila kuna msalaba mbele yako. Kwa maana kwa lugha nyingine kwamba watu wako wamekutupa, wenye msalaba ndio wamekufanyaje? Wamefanyaje? Wamekusaidia. Wili imeandikwa na namba ya simu ndani yake kwamba nikifa mpigieni mwenye simu hii, na jina limewekwa kamili, yeye ndiye aje anichukue anizike Kiislamu. Sisi kule kuna timu yetu tunaita Husnul Khatima, inaongozwa na Mwalimu Babu na Abu Usama na vijana wengine. Hii Husnul Khatima, kuna kila mwezi huwa kuna matangazo yanatolewa kule Kenya kwenye hospitali, sema kwamba wale maiti ambao hawakufanyiwa claim, maiti ambao wamekufa ndani ya hospitali kisha watu wao hawakwenda kuwachukua, huwa wakitangaza wakitoa majina ya Waislamu, kuna Waislamu kadhaa. Mwalimu Babu na hii timu yake huenda ikachukua ile maiti, wakaenda wakaiosha, wakaikafini, wakaizika. Kuna watu wamejitolea kuleta kafani, kuna watu wamejitolea kufukua makaburi. Alhamdulillah, ni timu imekamilika. Kuna grupu la kina mama pia inashirikiana. Sasa ile Husnul Khatima ilitokeaje? Nikamwambia ile Husnul Khatima walikuja siku moja katika msikiti wajadiliana, hiki kigrupu chetu tukiiteje? Walikuwa wao ni kigrupu tu, kaambia iteni Husnul Khatima. Sasa wakati wote ishajulikana pale, kukitokea maiti amefariki, ni mgeni, hana mtu, unapigiwa wao simu tu mara moja, wanakuja watu chap chap, wanamuosha. Sasa mimi nikawapigia wao simu, nikamwambia bwana, nakuja kuitwa hapa, pana maiti kwenye Little Sisters, ile Organization yenyewe, taasisi yenyewe yaitwa hivyo. Tukaenda pale, tukifika kwenye ile taasisi, yule maiti kumbe ni mwanamke. Tukamwita daktari mmoja wa kike ambaye amejitolea na pia kusaidia kuwaosha maiti wa kike ambao hawana wenyewe. Tukamwita na yeye kwa husnul hadh hakuchelewa, pale pale akaja. Alipofika tukaomba nyumba jirani pale, tukamtoa ile maiti pale kwenye ile nyumba ya nini, kwenda kwenye ile nyumba ya jirani kumweka yule ukhti akitaka yule daktari ataka kumshughulikia kumwosha. Lau sikuwaona kwa macho yangu nikahadithiwa, singekubali. Kulitokea nini baada hapo? Lile lililotokea linilifanya mimi masiku kadha nashindwa hata kupata usingizi. Muda mchache baada sisi kufika pale, yakaja magari zaidi ya magari 7. Kila gari moja thamani yake si chini ya milioni 7 za Kenya. Wala sikuongeza hata neno moja. Usije ukasema shekhe ameongeza chumvi. Sikuongeza chumvi. Ni Land Cruiser new model mapya zaidi ya 7 yamepaki. Wakateremka wanawake wakali kabisa, wamevaa madhahabu na nini. Ukiona maanake sio watu wa kuweza kumchukua mama yao wakamtupa pahali kama pale. Maana hata kama wao majumbani kwao hawawezi kumweka, badali kwenda kumwacha atoke roho aone msalaba, atoke roho chini ya msalaba, wangemtafutia tu hata nyumba moja ile babysitters. Kule kuna nyumba kwetu huitwa babysitter, nyumba rumu na kijichoo na kijisitting room kwenye ukumbi mmoja. Kutoka pale mpaka hapa kuna huduma zote. Wakamweka, wakamwekea na mtumishi akamhudumikia. Wakali, maiti yetu. Ni sasa ingetaka kumzika yule kwa kutegemeana na kanuni ya nchi, mimi ningemzika, wala singesikiliza upuzi wao kabisa, kwa sababu ni watu hawana maana. Kama ni watu wana maana wangemtupa mzazi wao? Hangemtupa. Lakini nikaona wacha niwape darsa hawa. Nikamwambia sikilizeni, sisi hatukuja hapa kwamba ni watu tumekosa wenye kuwazika, twatafuta wenye kuwazika. Sisi hapa tumeitwa na will, haya maandishi. Kulingamana na haya maandishi, nyinyi hamwezi kumgusa huyu maiti. Mwenye haki ya kumzika ni mimi, kwa sababu huyu maiti mwenyewe amesema nikifa mwende msikiti fulani, mumweleze fulani, mumpe namba yangu ya simu, muipe namba yake ya simu ipo hapa, mumlete, mwambie huyu anataka kuzikwa kwa Kiislamu. Mimi ni Muislamu, sitaki kuzikwa isipokuwa kwa Kiislamu. Kwambia kulengamana na hii will, mimi nina haki ya kumzika huyu, na hamwezi kufanya lolote, na hamwezi kwenda pahali popote, sababu mkienda kwenye mahakama nitawashinda, mkienda polisi nitawashinda, mkienda popote nitawashinda. Lakini mimi sina haja ya maiti, mimi nitawapa maiti yenu mumchukue, lakini nitakuwapa darsa moja, na hii darsa nampa kila mmoja wenu hapa ambaye pengine yualegalega katika masala ya wazazi wawili. Hakuna jambo katika dunia, hakuna jambo katika dunia mwanadamu anayepatilizwa hapa hapa duniani kabla ya akhera kuliko ubaya unaowafanyia wazazi wawili. Ukimfanyia ubaya mzazi wako, ukamtusi, ukamkejeli, ukamdharau, ukampiga, ukamwacha na njaa, ukamfanyia aina yoyote ya madhila katika dunia hii, huondoki kabla hujafanyiwa na watoto wako. Huondoki kabisa hapa katika dunia, huwezi ukaondoka kabla na wewe hujafanyiwa kama vile ulifanyia Wazazi wako. Sasa nikamwambia, mimi nitaka kuambia jambo moja tu. Maona haya magari yenu haya hayatowafaa. Hapa mlipokuja kumtupa huyu mama yenu, watoto wenu watakuja kuwatupa nyote, mutakuja kutupwa hapa. Bahati huyu mama ana mafungamano na kujua misikiti na kujua paka maimamu wa misikiti, paka kujua na namba zao za simu. Nyinyi hata mafungamano ya misikiti hamna. Kwa hivyo mtatupwa hapa na mukifa mtatiwa ndani ya masanduku pasina kuoshwa, pasina kusaliwa, mwende mkatupwe kwenye makaburi ya wasiokuwa sisi. Kama nilikuwa nataka kuwapa darsa hiyo tu, si kwamba ati nitawakataza, mchukueni maiti yenu mwende mkamzike. Lakini huko sio kumpenda mzazi wako eti leo amekufa ndio wajifanya kwamba ndio amekuwa ni mzazi wako, waja wajitokeza wajifanyia ni hodari, wataka kupigana. La, la, sisi hatukuja kupigana, si watu na busara zetu na akili zetu, si watu na heshima zetu, si watu tumeishi tukawalea wazazi wetu mpaka tukawahitimisha tukawazika kwa njia ambayo ina sharafu ndani yake. Hatuna shida ya maiti, bali hata tukitaka maiti kuwazika, kila mwisho wa mwezi tuende General Hospital twapewa maiti 10, maiti 20, kila mwezi tuwazika kwa amri ya serikali, tuwazika. Kama tunataka ajili ya kuzika maiti, wapo kila siku kuna vifo vinatangazwa. Lakini nataka kuwaambia nyinyi, mimi nawaambia wale na namwambia kila mmoja wenu ambaye anao ndani ya dhamira yake fikra kama hiyo, fikra ya kumtenga mzazi wake kwa ajili ya yeye apate dunia, au kumdharau mzazi wake kwa sababu yeye kutaka kuishi maisha mazuri, nakwambia unajidanganya ndugu yangu, unajidanganya. Hasa hawa watoto wa kileo hawajapigiwa ngoma wacheza, hayo wapigie itakuwa vipi? Maana watoto wa kileo wenyewe kimaumbile yao wapo tayari kutaka kutupa wazazi. Je, wanapoitoa sababu ya wewe kuwa umemtupa mzazi wako, sema it's the same, we did the same, he did for his dad, we'll do for him. Sema hivyo, huyu alifanya kwa alimfanyia mzazi wake na sisi tunamfanyia, hakuna tofauti. Yeye alimfanyia mzazi wake na sisi tumfanyia. Kwa hivyo tupo katika hatari kubwa sana, tupo katika hatari kubwa sana katika jamii zetu. Tumeenda kuiga watu wengine mpaka tumepita mipaka. Sababu katika kusoma tarikhi za nchi za kimagharibi na namna wanavyochukulia, wanavodharau wazazi wao. Nilisoma ile kadi ya Eid sio ya Eid, ya siku ya sherehe. Mmoja mzazi wake katika Uingereza alimwandikia barua akamwambia, unanilipia pauni kadhaa. Kule katika umagharibi huwa ukilipa, ukimpeleka mzazi katika nyumba ya wazee huwa kuna pesa kiasi fulani wewe unalipa kila mwezi. Basi mzazi akamwandikia barua kwamba nataka uniongezee matumizi, zile pesa unazonitumia zimekuwa kidogo. Alifanyaje yule mtoto? Alimuongeza, lakini siku ilipofika Christmas akaikata kadi ya Christmas, hakumpelekea mzazi kadi ya Christmas. Ati eti ile pesa kidogo aliyomuongezea alilipizia kwenye kadi ya Christmas. Kwa hiyo ikifika Christmas hakumpelekea kadi. Kwao kupeleka kadi ya Christmas ni katika jambo muhimu. Umemkumbuka sana mzazi wako wakati unapompelekea kadi ya Christmas. Na wengi wetu wamekuwa hivyo. Inakuwa wewe siku ya Eid ndio tusema, leo siku ya Eid bwana, watu twende tukamtembelee mzee. Twaja kuwaiga wale wa magharibi katika kila jambo, kulingamana na hadithi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, la tattabi'anna sanana man kana qablakum shibran bishibri wa dhira'an bidhira' hatta law dakhalu fi juhri dhabbin ladakhaltumuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema alyahudu wan nasara, qala faman idhan, sema mutawafuata wale waliotangulia, watu waliotangulia, sana na man kana qablakum, Shibran bishibr, utafuata zile nyayo zao, wa dhira'an bidhiraa, hata law dakhalu fi juhri dabbin, hata wakiingia katika nyumba za kenge zile, la dakhaltumu, na nyinyi mtakwenda kuingia. Akauliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayahudu wan nasara, ni mayahudi na wanasara ya Rasulullah? Qala faman idhan, kama si hao ni nani? Sasa sisi katika taklidi al-gharb, kuwaiga watu wa kimagharibi kwenye menendo zao, kila asubuhi twaelekea huko, kwa sababu hizi mambo ya kuweka watu katika nyumba za wazee hazikuwepo katika jamii zetu kabisa, bali ilikuwa mtu anakuwa ni fakhri aishi na mzazi wake anapokuwa mzee. Wacha kumwajiria nyumba, watu walikuwa wanapenda kuishi na wazazi wao kwenye nyumba moja wakati wanapokuwa wazee, kwa sababu awe karibu na mzazi wake kuweza kumsikiliza na kumjulia hali yake na nini. Leo imekuwa tumefikia hadi sisi Waislamu tunaenda kutupa wazazi wetu katika nyumba za wazee. Ya laiti ingekuwa hata hiyo nyumba ya wazee ngawa ni nyumba ya wazee ya Waislamu. Na hii ni karitha nyingine, huu ni mushkila mwingine katika umma wetu. Sisi hatuna plan katika mambo yetu. Yaani tuchukulie imekuwa kuna dharura, kumekuwa na dharura, yawezekana akapatikana mzazi, watoto wake wote wamekufa, akabaki peke yake, akawa anahitaji huduma kama zile. Kwa nini kwenye jamii zetu isiweko? Kwa nini isiweko kwenye jamii zetu? Kwa nini tusiwe na nyumba kama zile zetu sisi wenyewe, badala kupelekwa Muislamu apelekwe katika tena katika uzeeni, aende akaoneshwe madhila na wasiokuwa sisi, kwa sababu ya kukosa mpangilio tu, si kitu kingine. Kukosa mipangilio katika jamii zetu ni jambo ambalo lahuzunisha sana. Si hiyo tu, bali kila inapotokea karitha, kukitokea majanga, sisi hatuna emergency funds katika jamii zetu, hatuna mifuko maalum ya kwamba kukitokea janga sisi tuwe ni wa kwanza wa kuonekana katika lile tokeo la watu wamepatikana na mikasi. Sababu kukosa mpangilio. Sisi hatuna mipangilio ya kisawasawa. Tupo wengi kwa idadi, tunao wasomi kiasi ambao wangeweza leo sisi tungekuwa ni umma wa kuweka kila mtu pana anapostahiki. Unajua shida yetu ni kwamba tunamweka mtu pahali ambapo panatakikana professional, ni mtu mwenye takhasusi ile. Na ukitaja masala ya sisi kupangilia mambo, mara nyingi watu wengi wanaona huyu atakuja kutuharibia, atatukatia posho zetu. Nanielewa Masai? Huyu atakuja kutuharibia posho zetu. Kwa nini? Kwa sababu kukiwekwa mpangilio itabidi kila mtu akae panapostahiki kukaa. Sasa ikiwa ni kuwekwa kila mtu anapostahiki kukaa, kuna watu lazima watabidi wafanyeje? Wajitenge au watengwe. Kuna taasisi moja tu nilimchagua mhudumu ambaye ana PhD, nikampeleka kwenye ile taasisi. Sasa nilipompeleka ikawa sasa kuna matatizo, wale walioko pale wengine hawapo katika standard ya yule mtu. Nikamwambia wewe wala usiwe na haja ya kumwambia mtu ondoka wala nini. Wewe weka vigezo vya utendaji. Yule anayeweza kutenda atatenda kwa kutegemeana na elimu yake. Yule ambaye hawezi kutenda atafanyaje? Performance tu, wewe weka performance strategies. Yaani weka utendaji kwamba mimi nataka mambo yaende hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yule anayejua kuyapeleka mambo atabaki, yule ambaye hajui yeye mwenyewe ataondoka. Kwa hivyo wewe usiwe hata na shida ya kugongana na watu. Wewe weka system. Ile system itawatoa wale ambao hawastahiki kuwepo. Na ni kweli, kabla ya kuja hapa ninampitia nikamwambia vipi mambo? Anaambia tayari watu watatu washa resign. Washaandika barua ya kuondoka kazini. Nikamwambia kwa vipi? Asema la, mimi nasema mtu kuingia kazini ni saa kadhaa, akiingia lazima aende kwenye internet aniandikie briefing ya yale atakayoyafanya kwa siku ile. Asiyojua kutumia kompyuta ikabidi sasa ni yule yuko analog, watu wako kwenye digital, yeye ni analog. Yule wa analog atafanyaje? Hajui kutumia kompyuta. Ni mambo mawili, ima atarudi kwenye taasisi nyingine ya kufundisha aende akasome. Sasa wale ambao ni watu wako bright na brave wakajiunga na taasisi za kufundisha, wakaenda wakasoma. Wale ambao walijiona kwamba hawezi wakaanza kujitenga. Kwa hivyo sisi lazima tuwe na system, sio kwa masala haya ya wazee tu, katika kila jambo letu lazima tuwe na system. Kwa sababu gani? Kwa sababu angalia mfano wa ibada zetu zote tunazozifanya. Muislamu kutokubali system ni kukataa hata jambo ambalo kila siku analifanya. Angalia swala, ibada ya swala. Tukiingia imamu anakuwa ni wangapi mbele? Tukiingia kuswali msikitini wanaingia maimamu wangapi kutuswalisha? Moja. Kweli? Nataka kujua mmesema kwa yakini au mmesema tu kwa kubahatisha? Ha? Imamu mmoja tu. Umejifundisha nini katika kuingia imamu mmoja kutuswalisha? Miaka yote umeswali hiyo, miaka zaidi ya 50 waswali. Umejifundisha nini? Kwa sisi tunahitaji kuwa na kiongozi, tunaye. Idhan swala yetu haikutufundisha sisi system ambayo waiona kila siku kwamba waswalishwa na imamu mmoja, lakini tunashindwa kupata fundisho kwamba sisi lazima tuwe na kiongozi mmoja katika jamii zetu. Kisha safu zetu zinakuwa vipi? Moja mbele, moja nyuma, moja kati, moja vipi? Tunakuwa safu zinakuwa vipi? Nidhamu kwenye hii ibada ya swala yenyewe peke yake, kama Muislamu atakaa aangalie ile handasa ya swala inavyomfundisha nidhamu, itatosha sisi tukubali kuwa na nidhamu. Kwa hivyo tutakuwa na nidhamu katika taalimu, tutakuwa na nidhamu katika taasisi za huduma, taasisi za kutoa huduma, sio taasisi za wewe mmoja ndiwe secretary, ndiwe chairman, ndiwe treasurer, ndiwe sio professional za kuweza kutoa huduma katika jamii. Haya yote yanahitaji utendaji wa kisawasawa, yanahitaji sisi tubadilishe fikra zetu katika jamii zetu, tuangalie ni wapi pa tunaenda kimakosa, tujirekebishe. Ikhwata al-iman, masala haya ya wazazi wawili ni masala leo yaweza kuwaingiza watu wengi katika moto wa Jahannam, ikiwa sisi hatuyatayapa haya masala uzito unaostahiki. Hii mada sio mada ya kusikilizwa na kusukasuka watu kusukasuka vichwa, kwa sababu nina hakika mimi leo kuna mashini ya kupima nyoyo za watu hapa, kuna watu wengi imewagusa.
Sababu akifikiria nyumbani, na mimi kumbe ni katika chama chuma, niko katika chama hiko hiko. Mama sisemi naye, mama pengine kwa mwaka nampigia simu siku moja, nikimpigia simu pengine mpaka nitake ruhusa kwa nana, nataka leo nitaka kumpigia simu mama na aseme mbele yake, kwa sababu asikilize, sie kama unatia fitna na nini. Lakini kwa mamake yeye kila wiki atakwenda kushinda kwa mamake. Wewe mamako yeye mamake atakwenda kila wiki, na wala hupati tanabuhi wewe anapokwambia mimi naenda kumtizama mamangu. Wewe kwani umwambie na mimi naenda kumtizama mamangu? Yeye mamake ni mamake, wewe mamako si mamako. La haula wala quwwata illa billah. Ukisikia zile hawadith hakika za choma moyo wa mwanadamu. Lakini sisi kama Waislamu hatutaki tupatikane na kunut, la taqnatu min rahmatillah. Sisi hatufai kukata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu kabisa, wala hatufai kumsingizia Mungu pia. Tusikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu na tusimsingizie Mungu. Tusije tukafanya mambo kivoloa kisha alafu waambie jamaa, mambo yenu waendesha vipi hapa? Mambo yetu sisi tuendesha kimungu Mungu tu. La haula wala quwwata illa billah. Mambo yenu waendesha kimungu Mungu, Mungu Mungu, yani Mungu ndiye hana plan, hana mpango, sio? Mungu ametuteremshia kitabu. Kitabu chenyewe kama kiliteremka tu hivi paka chini kikawa na kurasa mzuri, tungekuja na swali, tutakisoma vipi? Tutakifahamu vipi? Kitabu kikaletwa na mwalimu. Mwalimu mwenyewe sio mwalimu wa kimzaha, mwalimu ambaye amepewa sifa zote njema za ubinadamu, bilmu'minina raufur rahim. Mwalimu mwenyewe naye akatupa na mfano wa kile kitabu chenye kutafsiri maneno yaliyoko pale, ili usije kusema hili sikulifahamu, kisha baadaye wewe waja kusema mwapeleka mambo kivoloa, wasema mpeleka mambo kimungu Mungu. La haula wala quwwata illa billah. Hii ni hatari sana. Na ukienda pahali popote katika taasisi zetu, popote utapoenda kwenye taasisi zetu, ukiuliza jawabu ni hilo. Ukiuliza jamaa, vipi hapa mambo yanaendaje hapa? Wewe tuache tu shekhe. Hao wengine wakwambia shehe, tuache shehe. Wengine hawajui kusema shekhe, tuache shehe. Ehe, vipi? Mambo hapa yanaenda kimungu Mungu tu. Subhana malikin nas. Yaani nyinyi baada ya kuvuruga mnamsingizia na Mwenyezi Mungu. Yaani madhambi mara mbili. Mumevuruga, hamukufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu, hamukukishughulikia, hamukukisoma kisawasawa zake, kisha mnamsingizia na Mwenyezi Mungu. Yaani makosa mara mbili. Hatubaki na ile kosa moja tukasema bwana makosa yetu bwana. Kitabu tunacho, na uzuri wa kitabu chenyewe Mwenyezi Mungu ndiye amekitukulia dhamana ya kukihifadhi. Wajua kitabu chenyewe kama tuliambiwa ni sisi wenye kukihifadhi kingekuwa hakipo. Vita inayopigwa Qur'ani na Uislamu katika ulimwengu, kila ikipigwa vita Qur'ani ndio inazidi kujizatiti katika akili za watu. Kuna mmoja mustashriq, nasoma article yake juzi, amesoma dini zote na kila dini akaandikia kitabu cha kuikosoa dini ile. Ikafika sasa ni kusoma Qur'ani. Yule pasta wake akamwambia, na kuona vile ulivyotuchefua sisi wa Kristo na ulivyochefua Uhindi, dini ya Kibaniani, na ulivyouchefua Uyahudi, hiki kitabu cha hawa waganga nakwambia usikiguse. Ukikigusa utakwenda wewe huko. Usikiguse kabisa hiki kitabu cha waganga hawa. Yule akasema, takisoma kama nilivyosoma vingine. Akaingia kwa nia gani? Ataka kusoma Uislamu, asome Qur'ani, ayapate makosa ndani ya Qur'ani ili aandike kitabu cha kutusi Qur'ani.
Juzi article ya kwanza ameitoa, amesilimisha watu kadhaa. Yeye huyo amesilimisha watu wengine kadhaa, kwa sababu namna alivyosoma Qur'ani, kila akisoma Qur'ani anapata kila jawabu ambayo alishindwa kulipata kwingine. Kila anapoisoma Qur'ani, lile jawabu ambayo alishindwa kupata katika Ukristo, kwenye Judaism, katika Buddhism, katika nini, yale majawabu alioshindwa kuyapata kule, huku amepata majawabu na zaidi. Akaandika article ya kwanza kusema Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu wala hayana alaka na binadamu yoyote. Asema kwa sababu ameiangalia ile century iliyoteremka Qur'ani. Qur'ani iliteremka miaka mingapi? 1440 iliyopita. Miaka 1440 iliyopita. Miaka 1040 iliyopita hakuna mtu alikuwa anayajua mambo ya kisayansi, na ndani ya Qur'ani amekuta kuna science. Katika ndani ya Qur'ani kuna mpangilio mpaka wa idadi ya zile herufi na ile rhythm yake na ile sauti yake pia. Ameenda kufanya kila aina ya test ya kihistoria, ya kisayansi, ya kirhythm ya lugha, ameshindwa kupata kosa ndani yake. Akashuhudia kwamba Mungu mmoja, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa akaandika article ya kwanza. Ile article ya kwanza alipoiandika, kwa sababu ni mtu mwandishi mzuri, ile article ya kwanza alipoandika kuituma katika Facebook, wale walioisoma ile article wamemtumia message kwamba we have embraced Islam, tumesilimu, kulingamana na ushahidi wake aliotoa kwamba mimi nimeuchefua Ukristo, nikauchefua Uyahudi, nikauchefua Buddhism, lakini nilipoenda katika Uislamu, Uislamu umenisahihisha mimi, umemsahihisha tafkiri zake. Kwa hivyo sisi umma wa Kiislamu tuna kila uwezo wa kuweza kuongoza ulimwengu katika khairi na rehma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Mtume ametumilizwa ni rahma kwa ulimwengu mzima. Lakini maal asaf sisi tumeshindwa kuisoma Qur'ani vizuri, tumeshindwa kukaa kufikiri wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Imamu aliomba nitoe nafasi ya maswali, kwa hivyo hii robo saa iliyobaki nitatoa fursa ya maswali, na maswali nitatoa kwa uadilifu. Tutatoa swali moja hapa, swali moja hapa na swali moja mwisho, maswali matatu. Sawa. Mwadhini asema kwanza taadhini. Nafasi moja hapa, kama hamna tutakuja kati, kama hamna tutakwenda kule mwisho. Kama sasa utakuwa umedhulumu pande mmoja, ima uwe huku hawa wapate nafasi yao. Ah, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Kwanza nitoe shukrani, tunashukuru kwa muhadhara wako mzuri ambao kwa uelewa wangu nimefahamu ulikuwa ukizungumzia kama ulivyotaja kichwa cha habari, ihsani kwa wazazi wawili.
Naam.
Swali linakuja, mimi binafsi wazazi wangu wote wawili wamefariki, Mungu awarehemu.
Naam.
Alhamdulillah, kwa kadri ya nilivyoishi nao nahisi natarajia kwa Mungu atakuwa yani nilijitahidi kufanya wema.
Naam.
Sasa nini baada ya kufa kwao? Ihsani yoyote ambayo
Swali zuri sana, na hili ilikuwa liwekwa ndani ya mada yenyewe. So kwa hivyo hata tulifanya hili swali ndilo maswali yote matatu kwa kimomo kwenye hilo, kwa sababu kulijibu kwenyewe itahitaji kuchukua muda. Tayib. Swali la shekhe nafikiri tulimefahamu kwamba wazazi wawili nimewafanyia ihsani wakiwa hai na sikumbuki kuwa niliwakosea, nimejitahidi sana kuwafanyia wema, lakini sasa wameondoka katika dunia, nifanyeje? Au yatakikana kuna mambo gani ambayo naweza nikayafanya bado ikawa inaendelea kuwa ni ihsani kwa wale wazazi wawili? Alistighfaru lahuma, Kuwaombea msamaha. Kila unaposema, unapojiombea msamaha, sema rabbi ighfirli wa liwalidayya kwa nasi ya Qur'an warhamhuma kama rabbayani saghira, kwamba unapoomba istighfari unaomba istighfari wewe na kuwaombea wao. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba unaweza kuwafanyia khairi ambazo pengine hata wewe pia ukiondoka bado itawaendelea khairi ile kuwafikia. Mfano, kuna taasisi zenye kufundisha Qur'an. Tuchukulie mfano mdogo. Taasisi zenye kufundisha Qur'ani, ima ukaianzisha taasisi mzima kama una uwezo, ukamweka mwalimu akawahifadhisha watoto Qur'ani kwa nia kwamba thawabu za wale watoto kuhifadhi Qur'ani pale na yule mwalimu kuhifadhisha, kila herufi moja wanaoisoma imfikie ule mzazi. Tuchukulie wameweka wanafunzi 10 tu, wanafunzi 10 tu wanahifadhi Qur'ani na pamoja na mwalimu wao 11. Kila siku wanafunzi 10 watarejelea aya ngapi shekhe, kwa hisabu ya haraka haraka, harufu ngapi waweza ukasoma kwa siku? Tusitoe hesabu ya nyingi, nyingi si hesabu. Huwezi ukaenda dukani ukamwambia nipe sukari nyingi sana. Utaweza kwenda dukani ukamwambia nipe sukari nyingi sana, au utawaambia nipe kilo 2 3? Tuchukulie watasoma herufi 1000 kila mtoto. Herufi 1000 kwa mara 10 kulingana na hadithi ya Mtume zitakuwa ni thawabu ngapi hizi? 10,000. 10,000 mara 10 ni 100,000. Kwa hivyo ni thawabu 100,000 zitawafikia wazazi kwa wewe kusponsa mwalimu mmoja akawa anasomesha wanafunzi 10 tu. Ni thawabu 100,000 kila siku zitamfikia ule mzazi. Sio tu hivyo, wale si wamemaliza kuhifadhi, wakaenda sasa wakawa wanaswalisha, wanasoma Qur'ani au wanawafundisha wengine, wale wazazi wanaendelea kupata thawabu hivyo hivyo. Kwa hivyo wakati tukifikiria kufanya mashruu, yani project ya kuwafanyia ihsani wazazi, fikiria mashruu ambayo hata wewe ukiondoka bado ile khairi ihsani itakuwa inaendelea. Katika jamii zetu kuna shida ya matibabu sana, kuna shida za matibabu. Ukafungua hazina au zahanati ya kutibu watu kwa nia kwamba wale watakaotibiwa pale wote wote, binadamu wote atakayetibiwa ajiri yake ifike kwa wazazi wako. Ukaweka nyumba ya mayatima, ajiri yako ifike kwa wazazi wako. Ukafukua kisima, ajiri yake ifike kwa wazazi wako. Ukafanya shamba tu la matunda na nini, wale wanyama, wale ndege, binadamu wale. Sadaka yoyote jaria bado unakuwa mbali na ile dua wewe unaowaombea, sababu ile dua itakuja na wewe pia siku moja, si utaondoka? Siku moja wewe pia utaondoka. Lakini ukifanya jambo kama hili ambayo ni sadaka jaria, itaendelea, itaendelea. Wale wazazi ni katika sila ya wazazi baada ya kuondoka, moja ni hiyo, na pia kuwafanyia suhba wale marafiki wa wazazi wako, silatu wuddi abika, kama alivyotaja Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Yani mzazi wako alikuwa na marafiki, wale marafiki wa wazazi wako kuwafanyia wema pia ni kuendelea kumfanyia wema ule mzazi wako kulingamana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo waweza ukawaombea, waweza ukafanya sadaka jaria zikawafikia, ukafanya mawasiliano mafungamano mazuri na wale waliokuwa wanasuhubiana na wazazi wako. Kwa hivyo kufa kwa mzazi sio mwisho wa kumfanyia ihsani. Unaweza kumhijia, pengine hakuwahi kuhiji, unaweza kumhijia baada wewe umehiji hija yako ya faradhi wewe mwenyewe, unaweza kumhijia labbaika an Shubruma, akamwambia ahajjta an nafsik, akamwambia la, akamwambia hajj an nafsika thumma an Shubruma. Mbele ya Mtume ilitokea tokeo hilo.
Kwa hivyo unaweza kumhijia mzazi wako, unaweza kumfanyia umra mzazi wako kama yeye alikuwa hakufanya, hata kama amefanya unaweza, lakini badala ya kufanya jambo ambalo litakuwa ni la muhula mfupi, hija thawabu zake zitakuwa ni kwa ile muda wa hija tu, zikimalizika zitakuwa imekwisha. Mimi naona kufanya sadaka jaria ni bora zaidi kuliko kwa zile ibada ambazo zitakuwa ni munqati, sababu ile sadaka jaria itaendelea. Sadaka alizozifanya Uthman bin Affan radhiallahu anhu, amiri almu'minin, mpaka leo akaunti yake ipo Madina na thawabu zake zaendelea kumfikia mpaka leo. Katika Madina kuna hoteli inajulikana kwa jina, hii ni hoteli ya Uthman bin Affan. Zile mkusanyiko wa ile trust, ile wakfu aliyoiweka imekuzwa na ikahifadhiwa mpaka leo, yasaidia msikiti wa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hivyo si kwamba mzazi akiondoka ndio basi, ukawa wale wengine husema alhamdulillah kwa lugha nyingine. La, bado unaweza kufanya ihsani kwa mzazi hata akiwa ameondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Sheikh, tungewapendelea wengine make. Jamani, nimemwomba Sheikh ya upendeleo, sasa msipouliza mtaniangusha. Swali moja hapa katikati, huyu bwana, na mwisho kule naomba ajiandae mtu swali.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bwana mimi shehe, nilikuwa upande mwingine kidogo kwenye Ukristo. Maana yake nilipokuwa mdogo wazazi wangu, babangu Mkristo, mamangu Muislamu. Sasa wakatengana, mimi nikapelekwa kijijini kidogo. Nilipopelekwa kijijini nimekaa kama sasa nimemaliza shule zamani, ndio nikaagizwa nikaja huko. Maana nilipoondoka nikaambiwa usije ukapata tena mambo ya watu wengine, usisikilize. Kwa hiyo mimi nikaamua kubadilika kwa Uislamu. Kwa hiyo nilipobadilika tu simuhusisha mtu yoyote, niliamua mimi mwenyewe. Sasa siku baba anakuja kusikia kijijini, anakwambia usinijue, sijui usinitambue, sio mwanangu tena. Sasa mimi nitakuwa nimekosa kweli mbele za haki?
La, yeye akiwa si Muislamu bado kitu muhimu atakana umuoneshe uzuri wa Uislamu. Kuna vijana kama wewe wamepata mtihani huo, lakini walisikia hii nasiha. Hakuna njia bora ya kufungua moyo wa ambaye si Muislamu kuliko kumuonesha uzuri wa Uislamu. Tumeelewana? Wewe kaa, baada ya muda Mungu akikupa uwezo, tengeneza hadia mzuri. Kipata mtu anakwenda kijijini huko, mtumie, mwambie hii mpatie mzazi wangu hadia. Unajua hadia? Zawadi. Mimi natumia terminology ya Kiarabu niliona wewe sawa. Zawadi. Kila muda mpelekee zawadi ndogo. Zawadi si lazima iwe kubwa, yaani kitu kidogo. Unajua kitu ambacho kule kijijini hakipatikani, mpelekee mara kwa mara. Mara kwa mara wasiliana na yeye, mjulie hali. Vipi hali yako mzee wangu? Uonaje afya yako? Mjulie hali. Muoneshe uzuri wa Uislamu. Baada ya muda fulani hizo hasira zitaondoka, kwa sababu ni hasira ambazo hazina msingi, ni hasira zimejengwa juu ya dhana mbaya kwamba wewe umekuwa mbaya. Sasa ukimuonesha kwamba la, Uislamu umenifanya mimi nikufanyie ihsani bado, kwa sababu ile ihsani kama mzazi haikatiki kwa ukafiri wake. Tumeelewana? Ila akikuamrisha jambo la masia hufai kufanya, lakini kumfanyia ihsani ya chakula, ihsani ya kumtibu, ihsani ya kumpa shelter, yani kumpa nyumba ya kuishi, pengine hana nyumba ukamtengenezea nyumba ya kuishi, ihsani ya kumpa matibabu kama mzazi wako bado hizi Uislamu umekupa ruhusa kumfanyia, ihsani ya kuzungumza naye kwa lugha mzuri. Sasa baada ya muda ukisha kumuonesha ule uzuri wa Uislamu kwamba Kuna mama mmoja hivyo hivyo, kisa kama hiko chako, lakini yule ni mtoto wa kiume kwa mamake. Mamake alikuwa ni pasta. Sasa baada ya muda mama ana comment asema, Abdallah na hawa watoto wangu wengine, Abdallah ndiye mtoto mzuri kabisa, kwa sababu yeye ataenda baada ya siku kadhaa nitapata bahasha kutoka kwa Abdallah. Abdallah ataketi, atakuja nyumbani, akija hana ulevi, hana mambo mabaya, ni mtu ana nidhamu, ana familia yake, ana watoto wake, anawatizama na mimi ananitizama. Na huyu mama alisema kama hivyo alivyosema babako, anambia wewe bwana, mimi na wewe kama ardhi na mbingu. Akaja huyu kijana akanieleza hivyo ulivyonieleza wewe, na mimi nikamweleza mbinu ya kufanya. Nikamwambia hizi ni hasira za ujinga, kwa sababu hajui Uislamu unaamrisha nini juu ya wazazi wawili. Na wengi watu vijana wanaosilimu pia wanakosea, anaona yeye akisilimu awakate wazazi wake. La, huruhusiwi kuwakata wazazi wako, huruhusiwi kukubali mambo ya ukafiri, wakwambia twende kanisani, huruhusiwi kufuata, huruhusiwi kunywa pombe, huruhusiwi kufanya mambo ya masia. Lakini bado Uislamu ile kuwafanyia ihsani bado ipo. Nafanya ihsani, na kwa hiyo kwa kumfanyia hayo mazuri, na hakika baada muda fulani na yeye pia aweza kasilimu. Ile ihsan, al-insanu abdul ihsan, mwanadamu ni mja wa kukubali ihsani. Yani ukimfanyia ihsani vizuri, ukamfanyia wema, yani kila mara wewe wamkumbuka yeye, akwambia mimi sitaki maneno yako, wewe mpigie tu, tumie message. Hataki maneno, mtumie message. Baba, umeamkaje leo? Vipi hali yako? Kutoka wewe umekuja hapo, umemtumia message mara ngapi?
Yaani hata misiba miwili imetokea kijijini, ananiambia tu mpaka sasa hivi. Hata jambo baya likitokea kijijini ananiambia.
Wewe usingojee kuambiwa, wewe tafuta habari, wewe mwasiliana naye. Hebu leo usiku mtumie message mzuri, mwambie shekhe ameniambia nikutumie message, sawa? Mwambie shekhe ameniambia nikutumie message na ameniambia kwamba mimi nikufanyie wema kama mzazi wangu, kwamba Uislamu wangu unanilazimisha mimi nikutizame wewe kama mzazi. Kwa hivyo usikate mawasiliano na mimi, mimi ni mtoto mzuri. Ukimtumia hakukujibu, kesho mtumie, baada ya wiki mbili tumie tena, baada ya wiki tatu. Hakuna binadamu ambaye moyo wake ni mawe. Binadamu moyo wake unalainika. Bora ujue funguo za moyo wa binadamu ni maneno mazuri na ihsani. Kuna bwana mmoja alisema, mimi kuingia katika Uislamu labda hii jua litoke upande wa magharibi. Atakuja kusema mbele ya msikiti, mimi kuingia ndani ya mimi kusilimu, jua litoke upande wa magharibi ndio mimi nitasilimu. Kaambia la, jua halitotoka upande wa magharibi, itakuwa ni kiyama hapo, hutoweza kusilimu hapo, itakuwa ni kiyama. Tukaanza kumfanyia ihsani tu, ihsani tu ndogo ndogo, ihsani. Sasa hivi ukiambiwa kwamba msikiti ukifunguliwa, yeye ndiye anaongojea mwadhini afungue msikiti, yeye huwa ndio wa kwanza salatul fajiri, sio swala nyingine, swala ya alfajiri yuko mstari wa mbele kungojea msikiti ufunguliwe ili aingie. Yule yule aliyosema na yuwasoma dini, amefanya diploma. Na mimi nawaambia vijana, angalia siku hizi kuna nafasi, kuna diploma free katika online IUIU, Islamic Online University. Kuna diploma mwenye nyinyi mna masimu yenu, unaweza kusoma hata kupitia simu yako. IUIU University unaweza kusoma, unaweza kufanya diploma katika Islamic study. Uislamu ni ilmu, pasina ilmu ni dhalal na jahal, pasina ilmu ni dhalal na jahal. Hizi sisi tunajua kuna kitu kizuri kwa Tanzania kushinda watu wengine. Wacha niwaambie ukweli, sio kuwasifu mbele yenu. Nyinyi mna hamasa mzuri. Hii hamasa yenu nataka muielekeze katika mambo matatu: katika ilmu na kukuza imani na akhlaqi na kuwa na mshikamano. Hii hamasa mlionayo mkiipeleka katika ilmu, wallahi hali itabadilika ndani ya Tanzania, kwa sababu nyinyi ni wengi kutushinda sisi.
Lakini sisi tunaweza kusema no, nyinyi hamwezi kusema no hapa. Tunaelewana? Sisi tumesema no. Wamesema wataka kuondosha mahakama ya kadhi katika katiba ya nchi, tukasema no na ikawa no. Sema hamwezi kuondosha katiba katika mahakama ya kadhi katika katiba. Badala ya kuwa tulikuwa na makadhi 20, sasa tuna makadhi 57. Sasa tuna makadhi 57. Badala ya kuwa makadhi 20, sasa tuna makadhi 57 katika nchi. Kwa hivyo kitu ambacho kinahitajika ni kipi? Ilmu na iman na akhlaq na mshikamano. Na hili tusicompromise kwa sababu vingine vingine vidogo vidogo. Mara nyingi sisi shida yetu zile hamasa zetu hatuzielekezi zinapofaa kuelekezwa. Tuelekezeni hizi hamasa zetu katika kutafuta ilmu na kujua wapi sisi tunakosea. Kwa nini sisi tuwe wengi wa idadi kisha sisi tuwe ni kama wale walisema wayuqdha al-amru hina yaghibu taimun wala yustadhanuna wa hum shuhudu. Yanapitishwa mambo Bani Taim kama hawapo, wala yustadhanuna wa hum shuhudu, hata wakiwepo hawaambii basi na nyinyi mwasemaje. Wala yustadhanuna, yani hawatakiwi idhini yao, wa hum shuhudu, wakiwa wameshuhudia. Mimi nasema kitu ambacho kinatakikana ni hizi hamasa zetu tulizonazo tuziekeze, tuliekeze kwenye ilmu na akhlaqi nzuri, basi tutakuwa tumetatua matatizo. Shekhe ameamrisha lazima nanyi muulize swali. Sioni kwamba ni lazima. Kama hamna swali usilazimishe, tutamuomba shekhe msamaha. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, mimi nina wazazi wawili.
Naam.
Kwa mfano mpaka sasa hivi wapo.
Aha.
Sasa nilipokuwa kidogo, nilipokuwa mtu mzima, wakaachana.
Aha.
Sasa walipoachana, mimi nikabaki hapa, nikawa na mtihani.
Aha.
Mama anasema ukifanya husuma na baba yako mimi basi, na baba anasema wewe ukienda kwa mama yako mimi basi.
Aha. Aha.
Sasa nikakaa hivi, nikimpigia mama yangu simu tukiongea, anapigia baba, naambia sasa, sikiliza, mwanangu amenipigia simu, tumeongea, amenitumia na credit kwenye simu. Baba yangu ananipigia simu. Sasa wewe kuanzia sasa hivi mimi nitakutia laana na kwangu usije na kusikia. Nikimpigia vile vile baba yangu, baba yangu anapigia mama yangu. Sasa mimi nilichoamua, mama yuko Mbeya, baba yuko Tanga, mimi nimekuja hapa Dar es Salaam, nimekaa, simpigii baba simu, simpigii mama simu. Sasa nitakuwa nimekosea? Kama nitakuwa nimekosea nifanyeje?
Almuslimu kaisun fatin, Muislamu ni mtu ambaye ana akili na anafatana. Matatizo ya wazazi wawili hayatakikani mtoto kujiingiza katika vita ya wazazi wawili, hafai kuingiza, wala hakuna laana itakayokufikia wewe kwa kumfanyia ihsani mzazi mwingine. Yaani huyu mwingine akasema kwamba wewe ukisema na mamako mimi nitakupa laana, hakuna laana itakayokufikia. Wala mama akwambia ukisema na babako mimi nitakupa laana, hakuna. Kwa sababu laana inatoka kwa nani? Inatoka kwa nani laana? Kwa Allah. Allah ni ahkamul hakimin. Atakupaje laana na yeye ndiye amekwambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini? Hakukwambia walidi mmoja, amekwambia walidaini ihsana, wazazi wote wawili watende wema. Kwa hivyo wewe mtendee wema huyu na yule, na jaribu ikiwezekana uweze kusuluhisha yale matatizo baina yao kama itawezekana. Lakini kama haikuwezekana, wewe endelea kumfanyia ihsani yule na endelea kumfanyia ihsani yule. Hayo maneno mengine yaache, baada ya muda yatamalizika, sababu hizo ni hasira tu ambazo hazina msingi. Kwa hivyo hauwezi kupata laana. Unajua watu wengine wanasema nitapata laana. Utapata laana kivipi? Na aliyekuambia wasifanye ihsani wazazi wawili ndiye mwenye kutoa hiyo laana. Hakuna laana utakaipata. Kwa hivyo wewe wote wawili wafanyie ihsani, wasiliana na huyu kima una uwezo, yule ukimpa shilingi 1000 na yule mpe 1000, ukimtumia yule credit mtumie na yule credit. Akwambia mbona umemtumia mama wa credit, mwambie na wewe pia nakutumia. Sasa shida iko wapi?
Yeye yule ninamtumia na wewe nimekutumia, wewe nimewasiliana naye, na ukampigia wiki ya pili. Ukimpigia mama saa moja, saa moja na dakika moja mpigie na baba. Maana ukikata kumpigia mama mpigie na baba kabisa. Yaani we hata hakuna wakati ambao utakuwa umepita ili huyu kupeleka fitna kule. Akipiga kule ambia sasa hivi amenipigia pia amezungumza na mimi, huna jipya wa kunieleza. Kwa hivyo ukimpigia mama, ukimaliza kumpigia mama mpigie na baba kabisa hapo kwa hapo. Hivi hizi ni matatizo ambayo yapo hutokea kweli katika familia. Ndio niliposema pale nikizungumza haya mambo yanawagusa watu wengi hapa. Nikianza tule muhadhara waambie sio kile kisa niliyotolea watu wa Mombasa tu, haya mambo yanawagusa watu. Masala ya shida ya watu kukata wazazi wao kufuata vipusa na vijisichana hivi vikware vya kileo ni matatizo makubwa yako kwa watu wengi. Usione tu hii misikiti inastiri mambo tu. Ingekuwa kuna mashini za kupima watu hapa, ungeona hizi nyoyo hapa leo namna zinavogonga. Make ni matatizo yapo kweli. Watu kijistana tu kidogo ambacho hakina adabu, hakina nini, anakwambia usiseme na mamako, na wewe ukahusemi na mamako. Kwa nini? Yeye yule hataki wewe useme na mamako, mwambie basi wewe nenda zako kwa mzazi wako, uangalie siku ya pili upate mwingine. Kweli utanyimwa msichana hivi kwamba kwa sababu msichana yule alikuwa amekukataza wewe kusema na mamako, watu hatakuozesha mke mwingine? Hata ukaja msikitini tu hapo ukatangaza, jameni, bibi kaenda zake kwa sababu mimi nasema na mamangu, mtu mwingine atajitokeza ambia njoo mimi nitakuozesha msichana wangu. So atakuona mtu mzuri unayefanyia ihsani mzazi wako, ni jambo zuri, na Mwenyezi Mungu atakuletea, atakufungulia milango ya khairi na baraka. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimanihi wa karami atujalie ni watu wenye kuwafanyia ihsani wazazi wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kama vile alivyotukutanisha hapa, atukutanishe fi firdausil a'la. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Naam.
Barakallahu fik ya Sheikh. Nitumie fursa hii kumshukuru Sheikh kwa muhadhara wake mzuri. Kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe wenye kusikia maneno mazuri kama haya na wenye kuyafanyia kazi. Sheikh alipokuwa anazungumzia mambo ya makadhi, binafsi hapa alinigonga kwa sababu wiki iliyopita tulipokuwa tuna msafara wa kidawa Namanga, Arusha mjini, tulifika boda ile baina ya Namanga na Nairobi. Tulikutana na moja ya makadhi, kijana mdogo ana masters ya sheria, lakini kitu ambacho kimetushangaza sana ni Mmasai. Ni Mmasai, maana Sheikh Abu Hamza huwa anakataa kumuita Masawe, Masawe, anaambia Masai tu. Kwa hiyo hapa naona tumegusa kabila kina Masawe. Anasema huwa inampa tabu Masawe, yeye anajua Masai tu yote. Ndugu zangu, Mmasai hakuzaliwa katika Uislamu, kaja kusilimu, kasoma dini, kaanzia marhala za tahdhiri zile, akaja ibtidaia, akaja akachukua thanawia, akaja akachukua jamia kullia digrii ya kwanza, sasa amechukua digrii ya pili. Serikali ya Kenya imemwajiri kuwa ni kadhi katika makadhi. Ana escort, ana gari anaendeshwa, ana ulinzi na amevaa kanzu na kofia. Tulikuwa naye katika muhadhara, hata kuna muhadhara mmoja aliutoa Kimasai akiongea na Wamasai wenzake. Katika kudadisi tu naambiwa bwana, hawa polisi unaona wamevaa nguo, akigundua ni kadhi na saluti pia wanampigia. Na sharti la kuwa kadhi katika nchi ya Kenya lazima umesomea sheria, si ndio Sheikh? Lazima uwe umesomea sheria. Yani mwenzangu mie na digrii ya da'wa na usulu din, sikubaliwi kuwa mimi kadhi mpaka uwe umesoma sheria, ile fani yenyewe ya masuala ya qudha. Sasa sisi shekhe, kajisemea shekhe mmoja, na pengine pana kheri kwetu hii swala la mahakama ya kadhi kukataliwa, kwa sababu ikiletwa hapa sisi tatizo letu si kwamba bendera ya Uislamu bendera isimame, si tatizo letu nani asimamishe bendera. Umeona vice versa eh?
Uislamu unasema msiangalie nani anausimamisha Uislamu, si ndio? Ili mradi ufanyaje? Usimame tu. Si Watanzania tunaangalia nani atakayeusimamisha.
Mtihani.
Tuliruhusiwa na Mzee Mwinyi awamu ya pili ruhusa hijab watoto wa kike kuvaa mashuleni. Amaso Imam Shabani, si wote watoto wao wanavaa hijab, hawa hapa,
Mtihani.
hasa watoto wanaosoma katika skuli za serikali. Afadhali za Kiislamu za kwetu hizi ni lazima uvae hijab. Hizi za serikali waraka upo, sheria imeshapitisha. Testi ya kwanza tumetestiwa tu, je, wote mnavaa hijabu? Sheria imepitishwa, tumechemka. Kajisemea shekhe mmoja rafiki yangu, bwana, hii pengine shekhe ina kheri kwetu ya hii mahakama ya kadhi kutopitishwa, kwa sababu ikipitishwa Waislamu wote Tanzania pengine nusu na robo tunaweza tukageuka tukawa makafiri. Kwa nini? Mahakama ya kadhi ikishapitishwa, wako ambao watakataa mahakama ya kadhi, watasema hapana, mimi nakwenda mwanzo na mahakama ya wilaya na mahakama kuu, hasa kina mama, kwa sababu wakienda kwa kadhi, kadhi anamwambia katika mirathi mwanaume atapata mara mbili ya kwako wewe, na yeye nyumba anaitegemea wanataka wapate pasu kwa pasu. Sasa pasu kwa pasu ni kule, kwenye Uislamu hakuna.
Challenge. Asimame mmoja, simama kijana mwenye fulana blue, wewe simama. Huyu ni mrithi wa kiume, amerithi mafungu mangapi? Mawili. Sawa. Haya, tuchukulie na hii chupa, huyu ni bibi, amerithi fungu ngapi? Moja. Huyu moja lake limeenda kwenye mfuko wake, au sio? Yule ameenda kuposa bibi, mahali atakayetoa ni nani? Fungu lake limekuja tena huko, sio? Si ya kutoa mahari tu, akija kuishi na huyu bibi, sita lazima ampe chakula, atatoa chakula ni nani? Ni yeye yule. Kwa hivyo mwanamke amerithi mafungu matatu, mwanamume hakuchukua kitu chochote. Tumeelewana? Tumeelewana? Tumefahamu hii formula, tumefahamu vizuri.
Naam, naam,
Watu wasema mwanamume anachukua mafungu mawili, lakini majukumu yote amepewa nani? Mwanamume, mwanamke? Mwanamke amechukua mafungu yote kwa sababu ana lile fungu lake, na lile fungu linaenda kwa mwanamume kisha litarudi kwake, na fungu lingine la mwanamume litarudi kwake, mwanamume atabaki zero. Lakini watu hisabu hii hawanayo kwenye akili zao. Na hawa kina mama kwa nini kuwa wanapigania hivyo? Kwa sababu tumewatenga na kusoma dini. Makosa yako kwetu sisi, lazima kuwe na haraka za kuwafundisha kina mama dini. Juzi kumetokea kadhia ya mirathi Mombasa, watoto wa kiume wakasema tunataka turithi wanawake na wanaume sawa. Wanawake wakapinga, akasema la, tutarithi lile fungu tulopewa na Mungu. Nyinyi chukueni mafungu yenu mawili na sisi tutachukua fungu lenu moja, turidhike na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Hatutaki tulete mabadiliko kwamba sisi ndio tumesababisha vita katika kuanzisha msingi mbaya. Ni kesi imekuwa nyumbani kwangu hasa, wanawake wawili, wanaume watatu. Wale wasema sisi tutataka tu wanawake waje kujiita moderate, sijui moderate au modern people. Sema sisi shekhe tunataka kugawanyia sasa. Wale wasichana msamaha, shekhe gawanya kisharia, sisi tupe mafungu letu lile lile moja tuliopewa na Mwenyezi Mungu, wao wape yao mawili mawili waende yao, na sisi tupe moja yetu, sisi tutashukuru ile moja tuliopewa na Mwenyezi Mungu.
mashallah,
Hili kisa kimetokea wiki jana ndani ya nyumba yao.
subhanallah.
Kwa sababu gani? Wale wasichana wote wawili wana master katika Islamic Sharia. Wale wasichana wawili wenyewe wana master katika Islamic Sharia. Wasema la, sisi hatutaki mchezo huu. Mungu lile aliyotupa sisi tunaridhika na fungu la Mwenyezi Mungu. Fungu letu moja tupewe moja. Kabidi nyumba ile ipigwe mnada, pesa wale wapewe mafungu yao moja moja, na wale wanaume wachukue mafungu yao mawili. Wapia baada ya kurithi, kama ni kweli, baada ya kumesharithi, chukua yale mafungu yako mawili yote umpe kama wampenda ndugu yako. Shauri yako ile. Maana ipo wewe una haki Kutanaza inayoitwa tanazul ala alhuquq ipo katika sharia. Maanake haki yangu mimi nimetanaza, nimeona pengine sister yangu ana watoto wengi, mimi niko nazo nyingi, hii radhi chukueni nyingi. Ipo kutanaza na hukuku, huku hulazimishwi. Lakini mtu asiseme kwamba eti Uislamu kwa sababu kumpa mtoto wa kike fungu moja kadhulumiwa mwanamke. Mwanamke hajadhulumiwa, fungu lake moja ni lake, fungu lako mafungu yako mawili ni ya wanawake pia hivyo.
Barakallahu fik ya Sheikh. Sheikh kesho atakuwa msikiti wa Qiblatain Kariakoo baada salati al-maghrib. Temeke na Kariakoo si mbali. Tenga muda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili miguu yako iweze kukushuhudia siku ya Kiyama kwamba nilikuwa nikitoka msikiti hadi msikiti kufata darsa, na Allah atakulipa. Na darsa lake au mada yake inasema sababu za kupata nusra. Sababu za kupata nusra ni mada nzuri, mada adhimu, mada adimu kabisa. Kwa pamoja inshallah tuwe naye katika msikiti wa Qiblatain Kariakoo. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.